Mambo vipi popote ulipo, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo nipo na mgeni mwingine, dada yangu huyu. Of course mimi nilimuona mtandaoni kule TikTok na sehemu mbalimbali, nikapenda content zake na pia kile ambacho alipitia. Ana mafunzo mengi ambayo naamini anaweza kuwafundisha vijana wengine kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amepitia mengi sana mazito, lakini mpaka leo namuona amesimama au nimekaa naye hapa ni mzima kabisa. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni changamoto sana. Huyu namfahamu kama Lini Misamba, bonge mwepesi. Jina refu kweli kweli. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mambo anasemaje?
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana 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 sana.
Nyumbani wazima?
Wazima, wazima wa afya.
Unaishi na mama tu eh?
Ah, no, naishi na mama na baba, lakini baba yuko Dodoma most of the times because of kazi.
Okay. Mtu wa system.
You get, yeah.
Watu wa system wanaitwa hao.
Yeah.
Okay. Lini Misamba, bonge mwepesi. Jina refu kweli kweli. Unaitwa Lini kabisa?
Jina langu mi ni Jolene.
La kuzaliwa? Jolene.
Jolene, yeah, ndo jina langu. Lakini yani watu wengi nahisi walikuwa wanaona refu. So it's like Jolene, Jolene, kwa wakati unaniita Lin, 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 Lin. Hasa kutokana na content zangu nilizokuwa nazifanya mwanzoni, kwa sana nafanya gymnastics.
Okay.
Sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana mazoezi ya gymnastics.
Ndio.
Misamba sana. Yani misamba ukutani, msamba chini, msamba watu. Hasa hiyo ikakaa Lini Misamba, Lini Misamba, Lini Misamba.
Na okay.
Sasa nilikuwa bonge kipindi kile nilivyokuwa nafanya hiyo misamba na gymnastics. Sasa watu walikuwa wanashangaa like, ah, yani wewe na huo mwili na uwepesi wako unajikunja, unachukua mguu unaweka hapa vipi?
Anawezaje?
Sijui unanielewa. Ndio hivyo ndio ikakaa Lini Misamba, bonge mwepesi hivyo
Okay. So ulikuwa una mwili mkubwa lakini misamba inapigika vizuri tu.
kabisa. Sasa kama nilikuwa hivyo sasa hivi,
Unajua wakati na kuona bonge mwepesi, mbona Lini namuona na mwili wa kawaida, why bonge mwepesi? So ulikuwa zaidi ya hapo.
yani nilikuwa times two yani nilivyo right now. Watu ambao wananijua kutokea zamani nahisi wanaweza waka prove this thing. I was literally one, nilikuwa na kilo 100 na, yeah, nilikuwa na kilo 137 na sasa hivi nina kilo 73.
Du. I see.
Yani nimejikata nusu.
Nusu. Ni changamoto kubwa sana kwa watu wanene kupungua. Umewezaje?
Ah, lakini mimi pia it wasn't just yani sijui kupungua in a healthy way kusema za kweli, because kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa navipitia, vidonda vya tumbo, kwa nikawa nashindwa kula, muda mwingine sijui nini.
Yeah?
Unajua ukiwa unatumia madawa ya kulevya, your body gets affected in several different, yani mwili wako unabadilika.
Yeah.
So nikawa nashindwa kula, nikawa nashindwa kufanyeje hivyo. So mwili ukawa unaendelea kupungua pungua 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 mpaka hivi.
I see.
So yeah, sio kwamba eti sijui ni mazoezi.
Ni bahati.
Okay, ndio nimefanya mazoezi na ndio ni mtu wa mazoezi. Naweza nikasema ndio mazoezi yamechangia, lifestyle imechangia, kupunguza kula kumechangia, lakini pia depression, anxiety, sijui withdrawal, ni all those stuff ndo zimenifanya ni mpaka nimekuwa like literally half of my weight.
Yeah. Yeah. Da, kwa kweli hongera kwa sababu ni changamoto kubwa, watu wengi wana fight kupambana kupunguza mwili, unakimbia barabarani huko wanafanya nini, watu wana kilo 150 sijui 140, lakini umeweza kupunguza mwili wako na umepungua, maintain hapo hapo. Unajua ukijiacha unarudi kule kule kwa sababu una
Kwa hiyo nilivyokuwa mnene nilikuwa sio mzuri. Hata hukuniona nilivyokuwa mnene, sema baki hapo hapo.
unajua ukiwa na weight kubwa kidogo, uzito nini, unajua ndio maana watu wengi wana fight kupungua.
Sasa nilikuwa mzito lakini bado nilikuwa mwepesi. Kuna shida gani?
Ila kweli una bahati sasa.
Sasa
Yeah, safi. So umeniambia nyumbani ni Tegeta, ndipo ulipokulia kabisa nini?
Tegeta ndipo nilipokulia.
Shule ilikuwaje?
Moshi, Arusha. Yeah, ndo niposomea zaidi. Moshi nimesoma my O level Precious Blood.
Okay.
And then A level nimesoma Mary Goretti. Najua nahisi unajua Mary Goretti, very famous school.
Okay. Okay.
Yeah, so yeah, and then ndo nikasafiri kwenda kusoma chuo nje.
No, okay, nje, okay.
Yeah.
So umetembea tembea kidogo, una exposure.
Yeah, but before that also nilikuwa nimetembea tembea before kwenda kusoma, kwenda chuo, because mama alikuwa anasoma pia masters Sweden kipindi fulani, tukawa tumeenda kule kumsalimia and stuff like that. Yeah.
Wanasema nyinyi watoto wa kishua.
No, nasema nimepata exposure. Usiseme ni mtoto wa kishua, nimepata exposure.
Yeah. Tuwapongeze wazazi pia. Wazazi wamefight, watoto wanasoma vizuri, sio kitu kibaya.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Ndio maana sisi pia tuna fight ili watoto wetu Waje kuishi vizuri.
Hadi zaidi ya sisi tulivyoishi.
Yes. Kwa hiyo naelewa, sio shida wewe kuishi kishua, ni kawaida kwa sababu ni nguvu za wazazi pia.
Asante.
Sawa, lakini pia unafanya muziki, unapenda kucheza na vitu kama hivyo.
Yes.
So hiyo kupenda muziki, kupenda kucheza imekuja baada ya matatizo labda ili kujiweka sawa, au tangu unakuwa wewe ni mtu ambaye unapenda burudani?
Yani mimi kuanzia nipo sijui primary or mi kila shule nilosoma niko either kwenye bendi au ni yani kwenye bendi ya kupiga ngoma ile kwa ajili ya shule ile, mnapiga ngoma assembly, sijui mnapiga ngoma kanisani, mnapiga ngoma nini, au nitakuwa kwenye kwaya, au nitakuwa yani it's in my blood.
Yeah.
Yani kuanzia nime mdogo ni kitu ambacho ninapenda kufanya, lakini sasa nilivyopitia hivyo vitu nikaacha, because you can't think of, bro, when you are addicted, when you are an addict, it's a sickness.
Okay. Okay. Oh.
Yani ni ugonjwa, akili yako inakuwa haiwazi, it cannot think of any other thing. Basically the only thing is thinking about is getting that particular thing ambayo unayotaka. Yani akili yako haiwezi kuwaza vingine, ni hicho tu, lazima nipate hiki.
Ili uwe sawa.
Kwa hiyo hata mziki nikaacha, kila kitu nikaacha, everything bam, nikaacha.
Okay.
Hata album, maana niliproduce album na Mesen Selekta.
Okay.
Si unajua Mesen Selekta, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa tu nimemaliza form 4, nikaenda nikafanya album nzima na yeye, lakini we did not even produce it because after hapo sasa si ndo nikaingia Mary Goretti and then nikaenda chuo.
Yeah, nafahamu. Okay. Oh.
Sasa we didn't do anything after that.
Okay.
Sasa everything ya mziki, my talent ikaishia hapo.
Okay. Haujapata bahati pengine ya waandaaji wa filamu kukutafuta na kuona pia kwenye uwezo wa kuigiza, yani
Wewe unanitolea siri zangu.
unafaa kabisa yani.
Unanitolea siri zangu.
Ushapata michongo hiyo?
Unanitolea siri zangu. Unanitolea siri zangu.
Ukipewa sini unafanya poa sana.
Nakwambiaje, unanitolea siri zangu, ngoja niishie hapo.
Yeah. Kwa tushapata jibu tayari.
Jibu ushalipata.
Tutakuona siku si nyingi.
Yaani hivi karibuni.
Tamthilia hizi kubwa kubwa hizi.
Very soon. Kuna, okay, nitaka ni kidogo tu niongee, lakini the point is my story has affected so many people in a positive way.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo kitu kuna watu wameona wakaona investment kwa hicho kitu. Kwa hiyo wakanifuata wakasema naomba tutumie story yako tutengeneze movie 1 2 3 4 5 hivyo. But sitotaja ni nani, sitotaja ni kampuni gani, hiyo itakuwa ni secret.
Yeah, okay. Yes.
Lakini yeah, there's a movie coming out about my life story.
Yeah, yani naona pia nikushauri uendelee pia kukaa kwenye movie.
Eti nafaa Kweli
Yeah, itakupa sana hela. Yeah. Yani muonekano nini, unajua sometimes pia kuna unavoongea au choshi.
Kweli
Kuna baadhi ya wasanii wakiwa wanaigiza wanavyozungumza unafurahi kuwasikiliza. Mfano kama Hemedi. Yaani akiwa anaigiza unaenjoy kumuona muda wote. Marehemu Kanumba, umeona watu kama hao.
Sasa si kichekesho.
So hata wewe pia hiyo nafasi unayo. So watu kama watakupokea vizuri, endelea kukaa humo humo.
Amen. Watu lazima wanipokee vizuri jamani. Mimi nimekuja na nini? Mimi nimekuja na nini jamani?
Sio. Lini ni binti, tuseme bado ni binti mdogo sana.
Mdogo.
Pengine pia unifikie mimi.
Mdogo. Najua mimi mdogo kwa.
Umeona? Yeah. Lakini umepitia mambo mengi sana.
Mno.
Yaani mambo mengi sana kwamba ukisema uandike kitabu, kitabu chako kina kurasa nyingi kweli kweli. So tupo pia hapo kwa ajili ya kufundisha wengine, kwa sababu na tunafahamu watu ambao ni waraibu wa madawa ya kulevya ni wengi.
Ndio.
Mtu anaingia lakini kutoka ni changamoto kubwa sana.
Ndio. Sana.
Umeweza kutoka, utatuambia umewezaje ili kuwaelewesha wengine pia.
Sawa sawa.
Kiufupi, japo umeniambia tusingependa kuingia deep sana kwenye story yako, uelezee ilikuwaje, lakini kiufupi kabisa watu waweze kuelewa lini ulipita wapi na wapi, ili tukianza kuzungumza umetokaje huko tuweze kuelewa ulitokea wapi.
Yeah. Sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. So, okay, basically kwanza kwa wale ambao labda hawajaona ile interview ya Wasafi, nilifanyaga kidogo nikaelezea kidogo life story yangu, lakini ngoja niseme tena kwa ufupi kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuisikia.
Usafi, Ya kutazama,
So basically mimi nilisafiri nilikuwa na miaka midogo, nilikuwa na miaka 17, nimetoka nchi naenda sasa Cyprus kusoma. So obviously ukiwa na miaka 17 hujapevuka vizuri kiakili, kinini, hujapevuka vizuri, yani bado ni mtoto.
Yeah. Bado mdogo.
Sijui unanielewa ninachosema, bado unaweza ukadanganyika, bado unaweza, sijui unanielewa ninachokisema.
Yeah, sure.
Na kusema za kweli mimi nimetoka kwenye familia ambayo sijapata really shida kivile kwenye kukua, malezi hivyo, unapata kitu unachokitaka hivyo.
Kila kitu,
So sikuwa na ile mawazo ya struggle, so much ya maisha kivile, ya kusema kwamba sijui unanielewa, yani ile nijisimamie, nijipambanie hivyo, because okay, I'm not saying kwamba wamenifanya niwe laissez faire, no, but I got everything ninachokihitaji on time, sijui unanielewa. So sasa nafika kule na hiyo mentality ya kwamba everything is gonna be okay, kila kitu kitakuwa easy, yani hivyo, kila mtu yuko vizuri, hamna mtu ana ubaya, sijui unaelewa ile utoto. Sasa ndo hivyo nikakutana na a group of friends ambao yani walikuwa hawana tabia nzuri, obviously wanavuta hivyo hivyo hivyo. Sasa nikajikuta na mimi nimeingia kwenye hicho kikundi cha au marafiki mchanganyiko wazungu na wa Afrika, ehe, mchanganyiko.
Wazungu hao. Mchanganyiko, yeah. Kutoka Afrika huko, yeah.
Sasa katika kukutana na hicho kikundi, kuna mtu mmoja katika hicho kikundi ambacho kidogo ndo tulikuwa wa karibu zaidi. Sasa huyo mtu kumbe alikuwa na historia ya vitu ambavyo mimi obviously sikuvijua, si nimeingia tu hapo ndo kwanza nimekujua, I don't know anything about you, right? Sasa ukaribu, ukaribu, ukaribu mwenzangu, kumbe every time tunavyo spend time together, yes, alikuwaga anatumia madawa ya kulevya alivyokuwa nchini kwake na hajaacha, na alikimbia kutoka nchini kwake, yani alitoroka kwa sababu alikuwa amefanya uhalifu sana nchini kwake.
Okay.
Unajua ukiwa unatumia madawa ya kulevya kuna muda unaishiwa na hela, hauna, and those things are expensive, na bado sijui unanielewa, na bado unahitaji kutumia.
Inabidi ukaibe.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utavifanya vingi. So alitoka kule nchini kwake, alikimbiza kwa sababu alikuwa anatafutwa na polisi. Akaja nini sasa hapa, si ndio hapo tukapo nini, tukapokutana. Haya sasa ukaribu, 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 kumbe mwenzangu alikuwa ananichanganyia na niliu heroin kwenye my ile nini, vinywaji, kwa sababu mimi sinywi pombe sababu ya vidonda vya tumbo vikali sana.
Vinywaji. Okay.
Mimi nimezaliwa tumbo langu linatoa acid nyingi sana, kwa hiyo vidonda vya tumbo ni kitu ambacho ninacho, so pombe mimi siwezi kunywa.
Okay. Yeah.
Sasa akawa ananichanganyia kwenye juisi. Sasa mimi every time nikiwa natoka ku spend time now, najisikia like kidogo I'm not okay, you get what I'm saying? Yani siko sawa. Siku moja sasa nikapelekwa hospitali, yani niliamka hospitali, basically it's like nilizimia.
Okay.
Ninashtuka hospitali, madokta ananiambia nini? Unatumia madawa ya kulevya, tunakupeleka polisi, unaenda kufungwa. Sasa mimi I'm like, what are you talking about?
Hello.
Yani sijui unanielewa, I don't know what, genuinely sijawahi, mi sijui hata rangi, yani I don't know hata madawa ya kulevya ni nini, but wao wako busy wana prove no, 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 no. Afu unajua si nchi nyingine wako hapo, hey, bu bu bu, sijui nini, sijui unanielewa nachokisema. Hata wewe mwenyewe unashindwa kujielezea kwa sababu lugha yenyewe kidogo haija, sijui unanielewa, na wewe bado upo mgeni kwenye hiyo nchi kidogo, so it was a problem.
Hamuelewani, yeah.
Haya sasa inabidi ni prove kwa polisi kwamba situmii kweli madawa ya kulevya ili nisifungwe, sijui unanielewa.
Situmii.
Sasa hapo ndo mapolisi, kwa sababu sijui waliona nini, lakini mapolisi walinipa opportunity nirudi kule, sawa, nikatafute evidence kama kweli kuna mtu yoyote kama ananichanganyia, sababu yule polisi alisemaje, kama kweli hutumii basi itakuwa kuna mtu kati ya watu unao spend time nao ambao wanatumia, ambao hata labda moshi ukikaa nao moshi unaingia kwa nini kwenye yani inaingia kwenye your system, sijui unanielewa, yani angalia, yani chunguza. Nikachunguza, nikachunguza, ndo nikagundua kwamba kumbe this guy is ananifanya nini, ananichanganyia. Sasa it has been almost like 2 weeks anafanya hicho kitu, and mimi by the first week tayari it's like I want to go and spend time with them, sijui kwa nini, but yani nataka tu niende nika spend time with them.
Unakuwa fresh mkikutana yani baada ya kutumia vile vinywaji vyake.
Yeah, ko it's like mwili wangu ushaanza kufanya nini, kupokea, kuikubali, kuifanya nini. Mimi sielewi kwa nini nataka niende nika spend time nao. It's like every time nikishatoka pale najisikia ovyo, nikishalala, nikishaamka baada ya muda I'm like, ah, nimemiss, let me go and spend time with them.
Ukienda kule unakuwa sawa.
Sijui unanielewa nachokisema.
Hapo naelewa sasa.
So sasa hapo imeshafika stage ambayo my body is already addicted, I can't stop. Nikiacha yani najisikia yani sijui yani mwili hauko yani sijui nielezeaje, mwili hauko sawa, ni kwamba ni unataka. So from there it was a problem, yani from there it was a problem. That guy used everything of me, that is all I can say, everything in every way ambao unaweza ukadhani, sijui unanielewa, because sina option. Cha kwanza tayari I'm an addict, wewe ndo ambao unaniletea hivyo vitu, I have to be close to you kwa sababu nahitaji hivyo vitu. Aya, nikaanza kutafuta mwenyewe nje. Nilivyoanza kutafuta mwenyewe nje ndo ikawa shida. Unajua ikawa shida, huna hela, unafanya nini?
Changamoto ikaanza.
We ni mwanamke, what do you do?
Uko kwenye kundi la wanaume, sawa? Mwanamke peke yako, unashangaa vitu vinaanza kutokea ambavyo sijui unanielewa. Kumbe mwanaume ametengeneza plan, yani malipo ndo wewe, sijui unanielewa, yani malipo ndo wewe. Nyie mtaenda pale, mtatumia, mtavuta, mtafanya, lakini wewe ndo malipo, sijui unaielewa hiyo. Like if I tell you the amount of things I've been through, yeah, I can't even explain. Lakini mwisho wa siku, yeah, mi mwenyewe hata kutafuta evidence nikasahau, because it's like natafuta evidence ya nini? Kwa sababu like literally mi mwenyewe natumia na yeye mwenyewe akawa anarekodi muda mwingine, yani sijui unanielewa, that type of person ambaye na yeye anajaribu kukublackmail in every way possible.
Yeah. Yeah.
So yeah, miaka kama 3 niko tu kwenye hiyo situation. Yani ikafika hadi muda I'm living outside, yani niko yani kwenye outside of the bus stand, yani ninalala kwenye stendi ya basi.
Muda mrefu sana. Sasa hapo shule ushaacha sasa.
Shule? What are you talking about shule? Yani shule iliisha the first day nilikutana with that guy.
I see.
Shule iliisha the first day because kuenda class, that is where it stopped. Na ukiacha kwenda class ndo shule.
Yeah, shapotea.
Sijui unanielewa nachokisema. So don't even talk about shule. Hizo ada zote ambazo mama alikuwa nadhani zinaenda shule, ambazo alikuwa anatutumia, ambazo alikuwa ananitumia mimi kulipia ada, yeye alikuwa anajua zinaenda shule, kumbe zinaenda kutumika kufanya nini? Madawa.
Okay.
Na unafikiri zinakaa hata mwezi, sijui zinakaa sijui, nakwambia I swear to God, zaidi ya dola 6,000, zaidi ya dola 6,000 zinaisha ndani ya siku 2.
I see.
Like, do you know how expensive cocaine and heroin is?
Yeah, sure.
Alafu sasa you need it every time. Okay, anyway, sasa ikafika stage sasa, of course naniliu, mapolisi bado walikuwa ile kesi ilikuwa bado open, ile kesi ilikuwa bado open.
Wanataka ushahidi, yeah.
Aya, sasa mimi ikafika stage like they have used everything that they can use and it's like yani I don't have hata ile willpower ya kujipigania tena, because it's like nishakubali maisha yangu ndo yako hivi, ndo yani ndo hivyo tena, yani mimi ndo wa kutumia, yani ndo hivyo yani sijui unanielewa.
Ushakubali ile hali.
Jesus Christ. My mom saved my life and that's all I can say.
Yeah.
Embassy ya Tanzania, yeah, I was lost. I can't help myself. Siwezi kujisaidia. Yani hapo akili yangu hata haiwezi kujisaidia.
Yeah.
Sasa of course mama yangu Tanzania, she's worried about me. Of course she's worried about me. Miezi inapita usikii mtoto wako, usikii call, nothing. We, ha?
Yeah, ikabidi ashtuke kidogo.
Sijui unanielewa? Akampigia baba akamwambia situation ile. Sasa baba si unajua kama ulivyosema yuko kwenye system. Akanisaidia sasa, ndo naniliu mapolisi wa embassy ya Tanzania wakanisaidia. Ndo huko sasa embassy ya Turkey ikanisaidia mimi kutokana na embassy ya Tanzania, nikafanya nini? Nikatafutwa, kwa sababu yule mkaka alikuwa amenifungia. Yani I was like almost a prisoner. I cannot do anything.
Okay.
I can't leave because he has blackmailed me.
Ndio.
I can't leave because I'm an addict. Yani siwezi kuondoka kwa sababu anani blackmail. Siwezi kuondoka kwa sababu I'm an addict. Nahitaji kutumia hivyo vitu. Siwezi kuondoka kwa sababu pia sina jinsi ya kuondoka, sina hela ya kununua hata ticket ya I'm stuck. So yeah, my mom hivyo wakanitafuta, wakanipata, yani walinipata katika hali ambayo hata yani sijui unanielewa, hali mbaya sana.
I see.
Wakanirudisha Tanzania.
Hivi kwa miaka 3 hiyo ambayo ulikuwa unatumia, mama alikuwa anajua la baba, ulikuwa labda uambii mwaka wa mwisho kwamba
Mama aligundua mwaka wa mwisho. Yani mama aligundua mwaka wa mwisho tayari niko katika situation hati hati.
ishakuwa too late.
Mama anagundua mimi I cannot help myself. Yani we are arguing. Mama anagundua mimi nina argue na I don't give a nimetumia ada. Wewe unaongelea nimetumia ada. Mimi naongelea nahitaji hela nikanunue kitu. What are you talking about? Sijui unanielewa. Anyway, so that was basic. Yani kiufupi that was basically what happened like huko.
Ilikuwa hivyo.
You know?
Da, noma sana.
Yeah, especially huyo mwanaume alinani sana. Yaani huyo mwanaume huyo.
Yaani hapa nawaza ingekuwa labda sio bidii labda ya mama, lakini pia baba nafasi ambayo yuko nayo, sio ingekuwaje? Yaani itokee tu mtoto ambaye pengine wazazi hawana nguvu fulani hivi ya kufight kumuokoa mtoto, ungekuwa hauko hapa.
Yani nakwambia siku moja tu sijui nilipatwa na nini, nikaomba simu kwa sababu nilikuwa sina simu, alikuwa amechukua simu yangu. I didn't have a phone. So nilikuwa hospitali, Nilioverdose, nikapelekwa hospitali. That is what happened. Nikalia sana because I felt like yani I was about to die. Kwa in that moment nikamkumbuka nani? Mama. Nikampigia simu mama, nalia, kaambia mama naomba nisaidie, mama naomba nini nisaidie, nitakufa. Just for like 5 minutes akili yangu ilirudi, ili get back to its senses kwamba like mama naomba nisaidie. Lakini baada ya hapo msaada wa mama sikuutaka tena. It's like msaada wa mama naona kafiki vile yani sijui unanielewa nachokisema.
Yeah. Nataka
Lakini mama alijua kwamba kweli deep down I need help. Sijui unanielewa. Ndio hivyo sasa ndo akanileta nyumbani.
Yeah.
Sasa mchakato sasa wa kufika nyumbani sasa wa kupona. Yesu wangu, Mungu tu, yani Mungu ampeleke tu mamangu mbinguni kwa sababu nilichompitisha mwanajua.
Okay. Nataka nijue kitu kimoja sasa. Wazazi walipambana kukutoa kule kuja Tanzania. So umekuja huko tayari ni mraibu.
Yes, kabisa.
Na tunafahamu mtu ambaye anatumia madawa ili awe sawa lazima atumie tena.
Ndio maana yake.
Akikosa hapo nini ataumwa vibaya mno.
Shida. Shida.
So umekuja huku wazazi hawezi kukubali wewe utumie.
Ndio.
Nataka nijue uliwezaje? Yaani ile siku ya kwanza umekuja Bongo,
Ndio hapo sasa. Yani ndo hapo, yani ndo hiyo, yani ndo siku ya, yani siku ya kwanza tu yenyewe ina drama. Siku ya kwanza tu ya kufika tu yenyewe ina drama.
ilikuwaje?
Natoka huku nani, of course nimejidunga kwa nina kitu kwenye my system. Kwa nasafiri kwenye ndege najua niko sawa, because I cannot travel masaa 8, I'm stuck kwenye ndege, najua I cannot use anything. Kwa nikatumia nini kabla. Kwa nafika nyumbani bado niko nini? Bado niko sawa, bado nina kitu kwenye system.
Uko vizuri eh?
Aya, usiku unapita nini, saa asubuhi tena alfajiri saa 10 nimeshtuka. Yaani ile nimeshtuka. Shida. Shida. Yaani ni sijui unanielewa.
Unaanza kuumwa.
Na napanda juu sasa kwa mama kwa sababu sina kitu, sijasafiri na kitu, sina kitu chochote. Napanda sasa juu kwa mama. Mama, mama naomba nisaidie. Mama please naomba tu hata ninunulie. Sijui unanielewa zile. Mama anakataa, hasira sasa. Mama naomba ninunulie. Sijui unanielewa hasira. Yaani mama sijui nini unielewi, sijui nini. Mimi mwenzako naumia, hasira. Unajua hasira. Unajua zile hasira, yani hasira unataka umbamize mama yako. Ninunulie, yani naomba nipe, nahitaji sasa hivi. Yani ilibidi anipeleke hospitali psychiatric because ilikuwa impossible. Sijui unanielewa. Wakanipeleka hospitali kwa psychiatrist na wakanipa dawa kidogo nikatulia. Haya, psychiatrist wakamwambiaje mama, huyu ukimwachisha hivi atakufa kwa sababu tayari nini? Yani mwili wake umesha na ametumia miaka, kwa uwezi tu kumwachisha, lazima ufanye nini?
Kisha kuwa mraibu eh.
Umwachishe kidogo kidogo kidogo.
Pole pole ile.
Mama mzazi kwenda kumnunulia mwanae madawa kumpa, unajua kiasi gani hiyo kitu ni ngumu?
Yeah, so rahisi.
Unajua kiasi gani hiyo kitu ni ngumu? Lakini kwa sababu ya mapenzi ya mama aliyokuwa naye kwangu, alichukua hiyo responsibility. Alikuwa analia every time. Every time akiwa ananipa analia. Na mimi nilikuwa sielewi machozi yake at the time. Nilikuwa sielewi, mimi nilikuwa tunachukua natumia. Sasa ikafika stage wamenipunguzia sana. Hapo wiki ngapi tu zimepita, wamenipunguzia, nikawa naona siwezi. Asa baadaye kumwambia mama siwezi, yani arosto inanizidia, nikaenda tena kutafuta plug, nikaenda kununua heroin. Nikaanza sasa kutumia heroin huku natumia nini? Na ile dawa ambayo mama anafanya nini? Ananipa.
Anakupa.
Aha. Sasa nikawa I'm getting too high. Sijui unanielewa, because ni vitu viwili unavichanganya, sijui unanielewa.
Umechanganya.
Sasa mama akaanza kugundua ugomvi sasa. Unatumia, situmii. Unatumia mabaya, mimi situmii kitu, huniamini, nimekuja mpaka nyumbani, natafuta tiba, nataka kupona, sijui unanielewa zile. Afu bado unaniambia natumia, sijui nini, hasira, pasua vitu, yani sijui unanielewa. Sasa siku moja akanikuta chumbani nimetoka kutumia, nimesizi, nika sijui unanielewa, yani nimesizi nipo ya sipo, yani nimesizi nipo tu kitandani, nipo tu hivi.
Hapo uko mbali balaa hapo.
Mama aliogopa, unajua alipiga mayowe, Bella, hapo anamuita dadangu Bella, kwa sababu like you can die, your heartbeat imepungua, it's like unajua your body is trying to restart, yani reboot itself. Sasa mama aliogopa, akanipeleka hospitali, wakanipima, wakanikuta na nini, na heroin. Ugomvi, ugomvi, Pombe, sijui unanielewa. Haya, wakanipandishia, yani sasa hapo wakanipandishia tena, wakaanza kuniambia wanataka kunipeleka sober house. Kataa, siendi, siendi sober house. Kataa. Unajua ile kataa, si, unajua nafikiri sio kataa ya maneno.
Vita.
Najifunga, yani nafunga yani ni bora nisile siku 5. Najua nina madawa yangu pale chumbani.
Lakini huwezi kwenda soba.
Sinajua situation inayotokea, si mnataka kunipeleka sober. Naenda kununua madawa hivi. Naweka chumbani, stock. Naweka chumbani najifungia. Hamnipeleki popote.
Unakula alikuwa?
I don't care about food. Why do you think nimekonda sana? Bro, when you are mraibu,
Chakula pia kina nafasi.
yani chakula chako ni dawa. Chakula chako ni nini? Ni hizo dawa.
Da.
So okay. Yani hadi walivunja kitasa kujaribu tu kunitoa nyumbani. Pigana, unajua pigana na mama, unajua pigana, unajua zile pigana. Mama analia tu anasema, Mungu jamani, naomba nisaidie. Mimi simuelewi, piga tu, niache, hamnipeleki. Haya. Sasa ndo kuna mtu mmoja akatuambia kuhusu sijui kuna sehemu gani Mwananyamala, sijui wanatoa sijui service sijui ya nini ya methadone.
Pale hospitali.
Wanatoa service ya methadone. Sasa mimi akilini mwangu sinajua hamna kitu kimenisaidia mpaka sasa hivi, kwa hiyo najua hamna kitu kitanisaidia. Kama hamna kitu mpaka sasa hivi kimenisaidia, hata huyo psychiatrist nimeenda na hao madawa nimetumia na haijanisaidia. Why do you think hichi kitu kitanisaidia? Ah, twende. Sijui unanielewa.
Hauna hata imani na huko.
Sijui, yani nimeenda tu ile kwa ajili tu ya kusema okay, kwa sababu deep down in my heart nataka, lakini ugonjwa unanikataza. Moyo wangu unataka, ugonjwa unanikataza. Sijui unanielewa? Aya, nafika pale, dokta mmoja nimekutana naye alikuwa anaitwa Dr. Hongo. Huwezi amini sentence ya kwanza aliyoniambia huyu dokta, aliniambiaje? You look like a very strong lady. Au unaniambiaje I look like a very strong lady? Nimekaa hapo, yani nimechakaa, I look like sijui una, like uliona, umeona nini kwangu mpaka umesema you look like a very strong lady? Ni kipi tulichokiona? That sentence just made me think about a lot. Ikanifanya niwaze vitu vingi sana mno, vitu vingi mno. Strong, what do you mean? Yani sijui unanielewa. Nikaanza sasa kutafuta hiyo strong anayoiongelea iko wapi, hiyo strong anayoiongelea iko wapi. Lakini it was not easy. Siku ya kwanza natumia dawa, tapika. Usiku sasa dawa haijatosha, naamka asubuhi arosto, mama naomba nipeleke hospitali, siwezi, or else madawa. Yani ni kwamba there is no option. Hapo tunaamka saa 9 asubuhi nipeleke hospitali, muda wote nitakaojisikia, sijui unanielewa, nipe au naenda kuchukua madawa. Yani there is no, hamna katikati, yani hiki au hiki. Haya, sasa ndo hivyo tukaenda methadone. Siku ya kwanza nimetumia, nimeenda nyumbani arosto, sikutaka tena, ikawa kafikiri vile yani kafikiri vile naona kafikiri hii dawa nayo haisaidii, sijui unanielewa.
Haisaidii chochote.
Lakini bado nikaenda tu kwa sababu si ilinisaidia kwa muda kadhaa. Nikasema kwa kama ilinisaidia kwa muda kadhaa, ngoja niende nikafanya nini, nikaichukue tena ili nisaidie hii situation ambayo sasa hivi ninayo, nisijisikie hivi vibaya ninavyojisikia. Nikaenda nikaichukua. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyoanza kwamba inanisaidia kutoa rosto, lakini baada ya muda treatment ikaingia kweli akilini. It was more of like inanisaidia kweli mimi kutibika. Lakini
Sio mchezo.
mama kila asubuhi miaka hii mitatu, kila siku lazima niende nikachukue dawa, miaka 3.
Kwa miaka 3.
Na hapo katikati vingi vimetokea. Vingi vimetokea kwa sababu hiyo dawa nao unajua effects za madawa kulevya tayari zipo. Effects za madawa kulevya nini? Tayari zipo. Trauma ya vitu vyote vilivyotokea huko nyuma. Trauma, kwa sababu ukitumia madawa kulevya it's like you don't feel pain, you don't think, you don't feel. Kwa hata vile vitu vyote vilivyokutokea hata hujaviwaza, hujavisikia, yale maumivu yake hujafanya nini? Hujayasikia. Sasa ulivyoacha sasa, it's like kila kitu kimerudi. Yani hadi upepo ukipuliza kwenye nywele hivi unasikia Sijui yani it's like your body senses sasa sijui unanielewa, kwa sababu hujasikia chochote muda mrefu.
Inaanza kurudi eh.
Sasa utalia, utanini, utajisikia kujiua, utajaribu kujiua because utaelewa ni mambo mangapi ulioyaharibu, ulioyafanya, sijui unanielewa ninachokisema. Vitu vyote, yani ndio unaanza sasa kuona picha
Nakupata. Unaanza kuwa binadamu wa kawaida.
regret sasa. Sijui depression, trauma, nini, PTSD, all of that shit, yeah? Hapo
Ilifikia hatua umejaribu kujiua?
ilifikia hatua nimejaribu kujua hadi mama akiwa anaendesha ndani ya gari. I don't care kama mama anaendesha, I don't care kama familia nzima itakufa.
Yaani ilikuwaje yani?
Imefikia situation ambayo I don't just care about mimi kufa. I don't care about anybody else pembeni yangu kufa.
Ulifanyaje? Hebu tuambie kidogo. Ilikuwaje?
Bro, I felt like I was nothing. I felt like I was nothing. I felt like I had no value. Do you know? I don't even want to remember some of the things. Like for me to literally look at the mirror. Unajua kwa nini nilijifanyia yote hayo? Chora chora, weka mapini, sijui nini. I was feeling weak. I was feeling like I was nothing. So I felt like nikijibadilisha labda nje, nikionekana tough. Sijui unanielewa, nikionekana like okay, this girl is tough. I mean, like they hawato, sijui unanielewa nachokisema.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. So kwa hiyo miaka 3 nataka nijue, kwa mfano ulikuwa ukitumia hiyo dawa inachukua muda gani? Unataka tena masaa mangapi labda, au ni siku nzima unakuwa unataka tena?
Ni dawa ambayo ya kupandishwa, afu unafika muda unaitumia muda mrefu, afu unashushwa. Kwa unaanzishwa labda dozi ya 30, yeah? And then siku ya kwanza 30, ukienda siku ya pili unaongezewa labda 50. Ukienda siku ya tatu unaongezewa, inategemea na wewe ulitumia madawa gani kwa kiasi gani kwa muda gani. Yani effect ya madawa ambayo imefika katika mwili wako ndio inategemeana na hiyo dozi. So effect ya mwili inategemeana na the amount of hours hiyo dawa itakaa kwenye nini, kwenye mwili. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inatofautiana kwa mtu na nani na mtu, kutegemeana na utumiaji wa mtu.
Tofautiana.
Inatofautiana sana. Siwezi nikakupa jibu la kusema eti ni masaa fulani.
Okay. Okay.
Inatofautiana.
Na ningependa kujua muda mwingi ulikuwa unautumia kukaa ndani sana au kukaa nje au kwenda club?
Mwaka mmoja mzima nakwambiaje, familia nzima, iwe mazishi, iwe sijui mtu kafa, sijui mtu kafa nini, sijui kafa nini, sikuhudhuria. Nakwambia I didn't hudhuria anything for a whole year. Mwaka mzima. Even I hated people. Sasa mimi nilikuwa nachukia binadamu. Nilikuwa nachukia binadamu, chuki. Yani chuki iko hapa. Unajua chuki? Unajua unachukia, yani unachukia watu kwa sababu watu ndo waliokusababishia ufike hapo. Sijui unanielewa?
Okay. Yeah.
Kipindi hicho sasa ndo mawazo yangu yanavyowaza hivyo kwamba nina chuki sana kwa sababu watu wamefanya nini?
Kila mtu mbaya kwako mbele unamuona.
Kila mtu mbaya, sio mama, sio baba, sio nani. Kwa sababu akili mwangu nilikuwa nawaza mbona hata huyo mama hakuwepo? Hata huyo dadangu mbona hakuwepo? Mbona hata sijui yani kichwani mwangu sasa wakati huo. So mwaka mzima najifungia. Lakini baada ya muda, baada ya tiba inavyoendelea kuingia katika mwili, sijui unanielewa, na mimi ninaanza kweli kuelewa kwamba okay, na mimi pia nilikuwa na makosa. Kwa nini nione watu wanavuta, wanafanya hivi na mimi niendelee kuwa na urafiki nao? Fine, ameniwekea madawa, lakini kwa nini nimuone mtu kabisa huyu mtu? Sijui unanielewa ninachokisema, yani sijui unanielewa ninachokisema.
Sio mtu mzuri, sio mtu mzuri eh.
Yani kuna vitu vingine ilibidi pia nikubali kwamba mimi nimesababisha moja, mimi nimesababisha mbili, sijui unanielewa. Na ndo hapo tiba ilipoingia kweli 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 kweli, kukubali.
Inabidi ukubali kwanza.
Unakubali una shida, unakubali umekosea, yani unakubali yote. Unakubali sijui umebakwa, sijui umefanyaje, unakubali yote. Yani ni unayakubali na unasema Mungu, ninakupa haya, una sababu. Una sababu. Yani nilitoka mbali sana kwenye mstari wa Mungu. Unajua giza. Unajua maana giza? Yani unafanya vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe akiona like Sijui unanielewa ninachokisema, but you do it kwa sababu you need it.
Mm. Yeah, no.
Unahitaji. You don't know what's going on. Yani hapo you are high, your body does not feel anything, so anybody can just do anything to you and you don't care because you don't feel it. But lakini baada ya hapo you remember, you feel, so it happened. Sijui unanielewa, but hutaki kusikia, so unatumia tena madawa, and then it happens the same and again and again and again and again. Sijui unanielewa?
Yeah.
Like,
So kwa miaka 3 tukatumia dawa, na nataka nijue kitu kimoja, kwa sababu ulikuwa umekubali kwamba kweli nilipitia hichi, nimekosea hapa kidogo, ile ikawa inakupa nafasi pia kuanza kupona polepole.
yes.
Uliwezaje pengine sasa kuacha moja kwa moja na kuwa sawa? Hicho ni kitu ambacho watu wengi ndio
Na ndo hapo sasa nilipokuwa nataka niseme, the moment nilipokubali kwamba nina shida na nina hiki na unajua ukishakubali kitu, no, na simaanishi tu kukubali kusema unakubali.
wanashindwa.
No, namaanisha ile yani unakubali kweli, unakubali, unaona kabisa kwamba hichi kitu ndio kimenisababishia hivi. Na ukiona kwamba yani ukikichukia hicho kitu hutokitaka. Ni ngumu sana kama unaumwa. Lakini ukishafika, kwa sababu lazima umsaidie mtu kwanza aelewe ana shida. Hiyo ndo step ya kwanza kumsaidia mraibu, kwa sababu mraibu hawezi kujijua ana shida. Kwa hiyo step ya kwanza ni kumsaidia ajitambue kwamba ana shida.
Kama ana shida. Ndio.
Sasa akishajitambua kwamba ana shida na akakubali hiyo shida, ndo hapo sasa tiba itakapoanza kuingia vizuri, kwa sababu atataka. Atataka kwa sababu si amekubali ana shida. Kweli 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 amekubali nini? Ana shida. Na hamna mtu anayetaka shida katika maisha yake. Uongo kweli?
Kweli.
Ukiambiwa uchague shida na raha, utachagua kipi?
Raha.
Raha. Kwa hiyo kibinadamu tu utajaribu kutoa hiyo shida. Kwa hiyo ukibadilisha akili yako ukaiona kwamba hii kitu ni shida na ukakubali kwamba hiyo shida unayo, utataka hiyo shida ufanye nini? Uitoe. Na ndo hapo tiba itakapofanya nini? Itakapoanza. Kwa hiyo cha kwanza, kusema za ukweli, mraibu hawezi kujisaidia mwenyewe. Ukimwacha hivyo ataendelea hivyo mpaka atakufa. Mraibu hawezi kujisaidia nini?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Mraibu hawezi kujisaidia mwenyewe. Lazima mtu kwanza amsaidie aone, akubali shida. Baada ya hapo, yes, hatua zingine ndo zitakazofuata. Na ndo hicho kilichonisaidia mimi. Nikataka sasa tiba. Nikataka mama, naomba niende kwa dokta nikaongee naye kitu fulani. Mama naomba, mama naomba hiki, mama najisikia hivi. Nikaanza kufunguka sasa. Hata ule usiri ukatoka, kwa sababu madawa kulevya lazima utakuwa msiri, kwa sababu sijui unanielewa, lazima utakuwa msiri.
Yeah.
Kwanza it's illegal. Pili hautota, yani sijui unanielewa ninachokisema. So utafunguka. Ukishafunguka basi, yani mama najisikia, mimi nilikuwa hadi naenda kumwambia mama najisikia kuvuta, mama ananisaidia, vinaisha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ile kufunguka, kusema, kufanya hivi, kufanya hivi na kukubali shida ndio ilinisaidia sana. Therapy is not just about methadone. Watu wanadhani tu ni ile kunywa dawa. Hapana, hiyo dawa inakusaidia tu usijisikie ile arosto.
Ila rosto, yeah, sure.
Lakini arosto is not the only problem with you. You have so many effects ambazo zimekueffect from madawa kulevya, kutoka physical effects, psychological effects, sijui hujapata period. Unajua kuna wasichana wengine hadi nani zao madawa kulevya na sio tu mizunguko, your fertility.
Mizunguko inakuwa,
So unajikuta hata hiyo mayai mengine, yani sijui yani so many things, wengine sijui nini liver inabidi wabadilishe, wengine kidney, yani madawa kule ni chemicals, very strong chemicals that can literally affect you. Sijui unanielewa ninachokisema. So yani kwanza mimi nilivyotoka ilibidi nipime mwili mzima kujua affect gani, yani hivyo.
Yeah, yeah.
Na namshukuru Mungu mimi zaidi ilikuwa tumbo wangu lilikuwa kidogo nipate kansa ya tumbo.
Do.
Because tayari si nilikuwa na madawa vidonda vya tumbo vikali na kutumia sasa yani kidogo nipate ile tobo ile na nipate literally cancer ya tumbo.
Yeah, of course, no, yeah, kutumia sana dawa.
Yeah. But yeah, mimi Mungu amenirehemu sana. Sijapata ukimwi, sijapata nini. Yani ninamshukuru Mungu kusema za kweli, na ndio nina vingi vya kushukuru.
Yeah, Mungu mkubwa.
Ndio maana sija dwell kwenye kimenitokea hiki, kimenitokea hiki.
Mungu mkubwa.
Fine, kimenitokea hiki lakini sijapata ukimwi. Fine, kimenitokea hiki lakini bado niko hai. Fine, kimenitokea hiki but look at me now. Look at me now.
You're strong.
More than strong.
More than strong.
Yeah, okay. Sasa nataka nijue kitu kimoja, baada ya kuwa umeanza kupata matumaini, kuanza kupona vizuri, mambo gani ambayo yalibadilika? Kwa sababu before ulikuwa ni mtu wa kukaa ndani, wewe ni ndani tu.
Yes.
Nataka uniambie sasa baada ya kuwa sawa, vitu gani vilianza kubadilika?
Sasa ndo yale mapenzi yangu ya kweli kweli yakaanza kurudi. Si unajua zamani nilivyokuambia nilikuwa napenda mziki na nini na nini na nini. Sasa slowly sasa vikaanza kurudi. Nakaa kitandani nasikiza mziki. Sijui unanielewa, vikaanza kurudi mdogo mdogo, nasikiza mziki, nainuka nacheza. Before never.
Ulikuwa uchezi.
Hii we nguvu za kucheza au nini ya kucheza inatoka wapi?
Unatoka wapi?
Sijui unanielewa. So yeah, hivyo mdogo mdogo mdogo, mama, hata mama naye akaanza kugundua, huyu furaha inaanza kurudi. Huyu furaha ya kweli inaanza kufanya nini? Kurudi. Na amani nyumbani ndio hivyo ikaanza kurudi. Kwa vitu vilivyorudi ndio hivyo nikaanza kuimba tena mdogo mdogo, naimba kwenye shower. Shower was not in the life.
Yeah.
Shower did not exist. Like, do you understand? So any hivyo, so many things changed in a very positive way.
Okay.
Nikaanza hadi kufanya mazoezi tena.
Okay.
Kwa sababu mi ni mtu ambaye, yani ni mtu wa hivyo, yani napenda hivyo vitu. Mi ni mtu ambaye kuanzia mdogo napiga masarakasi nini, yani shuleni nacheza nini, pa piga, yani napenda hivyo.
Yeah.
So vikarudi. Ndo hivyo vimerudi mdogo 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 mdogo. Afu sasa nikaanza kupata ule yani kitu kikaniambia document what you are doing. Record and show people what you're doing. Just show people. You never know. Just show people. Ndo nilipoanza naonyesha watu mazoezi yangu, naonyesha watu hiki. It was ujinga ujinga mwanzoni, napata tu views sijui ngapi ngapi ngapi, out of nowhere sijui 1000 views, 10K views, sijui nini sijui nini sijui hivyo. Ndo ilivyoanza, to be very honest. Na ninavyoendelea kuona hivyo, na mimi napata matumaini, na mimi furaha inaendelea kuzidi, morali inaendelea kuzidi, nataka kuendelea kupona zaidi ili ni prove kwamba sasa nyie mlioniona hivi, sijui unanielewa, na prove sio tu kwenu, najiprove kwangu mimi pia, kwa sababu I accepted kwamba this is my life, so I have to prove to myself that I have accepted that that was not my life. Sijui unanielewa?
Yeah, nakupata.
Aha, hapo
Safi sana. Na ulikwenda kusoma nje ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
ilikuwa 2016.
16. Kwa hiyo tulikaa kule mpaka 2019. Si ndio?
Zaidi 2020.
Zaidi na 20, okay.
2020, yeah.
Cyprus ni kama kisiwa fulani, kisiwa kipo karibu na Ugiriki.
Yes.
Ni kisiwa kile.
Yes, ni kisiwa kiko karibu na Ugiriki na Uturuki katikati pale.
Okay. Okay. Kitu kimoja ambacho nimegundua mimi, wanafunzi ambao kuna matumizi ya madawa sana nchi za magharibi huko, na ina affect wanafunzi wengi ambao wanatoka pia huku kwetu.
Yes. Yes. Unajua kwa sababu gani? Okay. Location ya Cyprus ilipo ya kama ulivyosema iko katikati ya Ugiriki na Uturuki. Sasa Uturuki Waarabu wengi, especially North Cyprus, upande ule wa juu, achana na South Cyprus. South Cyprus is part of Europe, iko kwenye EU, kwa hiyo yani kuna very strict laws.
Okay.
Sasa upande huu Waarabu wako corrupt, madawa ya kulevya, Cyprus.
So kule wanafunzi wana changamoto kubwa sana kama uko makini.
No. I don't think, yani ni wachache sana wanaenda kule wanakuwa spared. Na kuna kitu kitakuwa kimebadilika. Hata tabia. Hata tabia. Yani kuna kitu kitabadilika.
So kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao kusoma kule, labda uzungumze na hao wanafunzi wadogo zako ambao wana plan za kwenda kusoma. Nini hasa mtu anaweza kuzingatia ili asijikute huko? Maana najua kuna ukiwa peke yako kule, hauna baba, hauna mama, familia iko Tanzania, huko mwenyewe kule una uhuru wa kuwa kufanya chochote kile. Wanawezaje kutu?
It's not even about wewe kuwa na uhuru wa kufanya chochote. There is human trafficking. Do you understand what I'm saying?
Okay.
Utachukuliwa, utawekwa huko, utafanyiwa nini, utauzwa. Bro, be careful. Like so many people are like, nataka niende nikasome huku, nataka niende. Okay, achana kusoma. Nataka acha, bora hata wale ambao wanaenda kusoma, wanaenda wana kitu wanaenda kukifanya. Wale ambao wanaenda tu, wanaendaenda tu. Yani nataka niende sehemu fulani nikatafute maisha. Hujui hata unaenda kuanza wapi. Huna plan B, una, yani huna, sijui unanielewa ninachokisema. Don't ever do that.
Hiyo ni changamoto kubwa sana ya.
Do not ever, yani do not ever do that.
Kwa nini? Because kama huna plan B, my dear, utakoma.
Umejikanyaga.
Utakoma.
Ya, hiyo ni shida kwa kweli.
I'm not saying watu wasiende kusoma Cyprus.
Ila kuwa na umakini ni muhimu.
All I'm saying is uwe na awareness ni mambo gani yanayoendelea huko. Kwa hiyo ukiwa unaenda huko ukae ukijua kabisa kuna mambo hayo yanayoendelea huko. Kwa hiyo ujue kabisa jinsi ya kujilinda, jinsi ya kujini, jinsi, kwa sababu utaingia mkenge.
Kweli.
Sijui unanielewa? Yaani ni utaingia mkenge. I don't ask anybody that has ever studied in Cyprus. Si, yani muulize mtu yote ambaye labda ukikutana naye ambaye ashakwenda Cyprus akuambie anything about madawa ya kulevya in Cyprus, utasikia.
Ni balaa pale.
Bro,
Pale ni balaa.
university tu pale chuoni pale mnapoishi. Chuoni mnauziana madawa pale pale chuoni. Chuoni hamna hata strict rules za kusaidia pale chuoni. Serious. Inaharibu watoto, inaharibu watu. Do you understand what I'm saying? Bora hata ndio, yani sijui unani, yani sijui kuna nchi ambazo huwezi kufanya madawa, huwezi hata angalia sijui North Korea sijui wapi.
Kule.
Unakufa, unauliwa. Sasa I'm not saying watu wauliwe, kwa sababu I'm just saying watu waongeze strict rules kwenye hizi issue. Inabidi watu waone effects. Yani it's too big. Yani madawa kulevya inaharibu sana, inaharibu sana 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 mno. Inabidi watu waone, yani watafute njia ya kublock. Hata hao wanaotengeneza wanatengeneza wapi? Wanapata sehemu gani ya kutengeneza? Sijui unanielewa?
Ni janga la kidunia.
Yani inafanya hata mtu uogope, yani mwanao like unamuingiza kwenye dunia ya aina gani? Do you understand? Like you're gonna give birth to a child and alafu unamuingiza kwenye dunia ya hivi. Like people, yani we should do something about it. You know?
Kweli.
Kabisa kabisa we should do something about it. Na mimi naongea hivi very serious because labda kwangu mimi na tena mimi nashukuru sana nani government ya Tanzania. Sana. I'm being very honest. Watu hawaoni vitu ambavyo government ya Tanzania inafanya sometimes, but inasaidia. Kama hiyo methadone, do you know how expensive methadone is nje?
Okay.
Dozi moja tu ya methadone sijui ni dola ngapi? Unafikiri utaweza? Utaweza wewe kujitoa?
Ni ngumu.
Sasa government ya Tanzania imetusaidia, imepata jinsi mpaka tunapewa sisi methadone for free. And not just that. Government, embassy ya Tanzania imeniokoa mimi maisha. Do you understand? Mimi, yani people should really like see, yeah, what government ya Tanzania pia inasaidia, wasione tu mabaya. Kuna mazuri mengi. Watu wanaokolewa maisha yao kama mimi. Yani mimi ni mfano mkubwa sana wa kusema government ya Tanzania imeniokoa maisha yangu. All this free therapy, all this free medication, free, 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 bure, bure, bure. Sijalipa mimi. Sijalipa hata senti moja. Yani muda mwingine uwaga mpaka, to be very honest, muda mwingine uwaga mpaka uwaga yani namwambiaga mama, sijui tungefanya nini isingekuwa this, sijui yani sijui tungefanya nini, because it is so expensive. You don't understand how expensive it is. It's too expensive, huwezi. Yani ni yale masoba ya nje, yale ambayo yana, sijui unanielewa, na watu wanalipia madola, wanakaa humo ndani sasa wanapewa special treatment, sijui unanielewa. You can't afford it. Ayaona. Ona. Yani to be very honest, lakini pia inabidi kusema za ukweli, yani na mambo mengi ya kuongea, mpaka sijui unanielewa ninachokisema. No, yani you don't understand my hatred to madawa. Na yachukia, you don't, kwa sababu ya vitu yalivyonifanyia. Madawa made me nothing. Madawa made me believe I am nothing. Madawa took everything, and I mean everything from me, my soul.
People should see how bad it is and they should just stop it. Wao wanaouza inabidi kwa kweli, inabidi tu waone waache. Afu na kuna kitu kimoja, watu wengi sana wanaona kafiki vile waraibu hivi, unaona jinsi gani waraibu wanavyotreatiwa in the society.
Vibaya.
You see, watu hawaelewi kwamba uraibu ni ugonjwa, sijui wanadhani kwamba wanafanya makusudi. Sio makusudi, sio makusudi. Mimi naongea hivi kwa sababu unajua sio makusudi, sababu nimepitia. Mgonjwa wa kansa utamwonea huruma, utamnani? Si utamwonea huruma, utaanza kumuuliza umepata wapi kansa, kwa nini umepata?
Utamwonea huruma.
Au utamuuliza, si ndio? Utamwonea huruma, utataka tu kumsaidia. Kwa nini uraibu ni utofauti?
Ili apone.
Kwa nini kwa waraibu ni utofauti? Kwa nini kwa waraibu lazima ujudge eti ameanza kutumia so what? Kwa nini ujudge huo ugonjwa umeanzia wapi? Sijui unanielewa? Na ugonjwa una affect watu tofauti, yani tofauti tofauti. People should understand whatever waraibu, yani kama kuna familia sasa hivi, kama kuna mtu anayenisikiliza sasa hivi na kwenye familia yako au wewe kuna huu ugonjwa wa uraibu, cha kwanza nachotaka kukwambia ni pole. Cha pili nachotaka kukwambia, nataka uelewe kwamba hajitambui, yani hajui hata anachokifanya. Yani nataka uelewe kwamba usimchukie, usimchoke, yani usimnyanyapae. That is all I'm trying to say. Sijui unanielewa? Waelewe, kwa sababu unajua kuna familia nyingi sana wameabandon watoto wao. Nimeona pale methadone 80% ya watu ambao wako pale hawana support ya wazazi, hawana support ya familia, wametengwa.
Wametengwa.
Sisemi kwamba uraibu hauchoshi, lakini labda watu hawajaelewa kwamba ni ugonjwa, hawawezi kujisaidia. We mbona mtu wa kansa hakuchoshi? We mbona mgonjwa wa kansa hakuchoshi? Unakaa naye hapo mpaka anakufa, au unakaa naye hapo mpaka anapona.
Kweli.
Inatakiwa tu tubadilishe jinsi tunavyoona waraibu in the society. Waraibu is not the problem, uraibu is the problem. Do you understand? Waraibu wenyewe sio shida, ni huo uraibu ndo ambao ni shida. Mimi just imagine, mimi tu mwenyewe hapa sometimes kupata kazi kwa sababu nina historia ya uraibu ni shida.
Watu hawakuamini.
Of course kwenye kazi za hizi za nini nini ambazo mimi nishaachana nazo, sababu pia nimeshaona whatever I'm doing right now is more beneficial for me. Labda pia Mungu amenipitisha kwenye hii njia ili pia nifundishe watu, labda nitumie story yangu na experience yangu kufundisha watu wengine. Sijui unanielewa ninachokisema, but my point is, mraibu akienda sasa hivi kutafuta kazi hapati. Hapati. Watu wameshaamini kwamba huyu mtu ni shida na hata kama amepona. Amepona. Kama mimi nishapona, nishamaliza mimi kunywa methadone, nimesha graduate.
Lakini ile imani watu wanakuwa hawana.
Imani, unanielewa eh? Yani people just need to change hiyo ni psychology tu. Na ndio maana watu wanaona kafikiri vile waraibu ndo shida.
Shida ni uraibu.
Shida ni uraibu.
Na kutoka ni changamoto sana. Na wengine wanaingia bila kujua, kama wewe unaekewa kwenye kinywaji unatumia, umeona, unatumia, mwisho wa siku unakuwa mraibu bila kujua. So wengi wanaingia katika huo mkumbo bila kuelewa mazingira yanakuwaje. Na sasa hivi pia tunaona kuna mabinti wengi wanakwenda labda klabu, wako na washikaji, wanatumia zile shisha. Nasikia pia zile watu wanachanganyiwa mule, umeona, watu hawajui.
Ndio, kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
So kuna haja pia kuwa makini sana katika mazingira kama hayo.
Yes, lakini pia watu hawajui hivi, mnajua kwamba uraibu unarithiwa? Do you know that?
Inakuwaje kwaje?
Okay. Uraibu is genetic. Basically unaweza ukarithi addiction. Okay. Kama kwenye familia yako kulikuwa labda kuna babu alikuwa an addict before, alikuwa labda mraibu, labda shangazi alikuwa mraibu, labda nani alikuwa mraibu. Hiyo trait ipo kwenye familia yenu. Sasa ikiingia kwa labda huyo mtoto ikawa dominant. Yani sijui unanielewa nikisema dominant, ikawa ndo trait dominant. Huyo mtoto atakuwa na hatihati sana sana za kujikuta naye pia ameingia kwenye uraibu, kwa sababu tayari ipo. Na siongelei tu uraibu sijui wa nini. Unajua uraibu unaanzia kwenye kitu kidogo eh? I can't live without this person. I can't live without this person. I can't live. Sijui unanielewa ninachokisema. Jitafakari sana, unaweza kuwa mraibu. Na sisemi hivi kutisha. Sisemi hivi kutisha.
Sawa sawa.
Mi naamini kwamba 90% ya watu wana uraibu. Naamini hicho. Basi tu hawajitambui.
Watu hawajui, yeah.
Hawajitambui. Uraibu wa simu, uraibu wa nini, uraibu sijui unanielewa ninachokisema.
Yeah. Wengine vinywaji.
Lakini huo ni mdogo mdogo ambao wanaona kama hauna affect, lakini una affect kubwa sana, basi tu watu hawaangalii deep down.
Of course, waraibu ni wengi.
Sijui unanielewa ninachokisema.
Hapo nimekupata.
Yes, na kuna shida sana ya mental health.
Yeah.
Yani statistics, kati ya watu watatu, watu wawili wana shida za akili. Watu wawili kati ya watu, ukikaa na kama hapa hivi tulivyo, 1, 2, 3, 4, 5, hapa lazima kuna watu wawili wana shida za akili.
Okay. Humu ndani
Mimi mmoja, mwingine sijui nani.
yumo humo.
Mimi mmoja, mwingine sijui nani.
Ambao kuna mmoja yumo humo ambao uko nyuma.
Lazima.
Hawa watatu hawa.
Sijui unanielewa. Basi tu watu hawazifanyia, yani ile za fair.
Kuna mmoja yumo humo.
So ndo hivyo yani.
Yeah. Kuna wengi ambao wanapitia kwenye changamoto kama uliopitia wewe, wanapona kama hivyo, wanaamua kufungua taasisi kuwasaidia vijana wengine.
Yeah. Yes. Kabisa.
Kwa upande wako hujafikiria hilo?
Sio taasisi, mimi nimewaza zaidi. Mimi unajua nimewaza nini?
Okay.
Nimewaza collectively, kwa sababu hii shida sio tu shida ya hapa Tanzania, right? It is a collective problem. Na mimi tayari nina, let's say, international influence. Nina marafiki nchi tofauti tofauti.
Okay.
Nina watu ambao, let's say, wananisikiliza nchi tofauti tofauti. Sijui unanielewa. So kusema tu nianzishe taasisi hapa, fine, naweza nikaanzisha hapa, lakini haitotuishia hapo. Yani my point was I wanted to go and start a global drug awareness kind of sijui unanielewa, voice, speak up or something, watu waongee experiences zao, watu wa share experiences zao, watu wafundishane, sijui unanielewa nachosema.
Yeah.
Kama hiyo kuna tiba, kama tunaweza kabisa kuprovide na hiyo tiba, Mungu akinisaidia nikifika kwenye stage ambayo na mimi nina uwezo kiasi cha kusaidia watu wengine wanywe hata watano, mi hata mmoja, mi hata nikiweza tu kumsupport mmoja tu anywe methadone mpaka amalize, yani sijui unanielewa, mimi nitakuwa yani nitakuwa nimemshukuru Mungu sana.
Mafanikio makubwa ya.
Hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana, sana kwangu, kwa sababu nimemsaidia mtu kile kile kitu ambacho nilisaidiwa mimi, sijui unanielewa.
Ndio.
So basically that's my plan. I want to help people kama vile mimi nilivyosaidiwa, kama vile mimi nilivyosaidiwa. Na ninaamini sababu Mungu anaona nia yangu. Ninaamini Mungu atanisaidia nisaidie wengine.
Okay. So una malengo ya kusaidia watu global.
Definitely.
Malengo yameshaanza pengine kuyafanyia kazi?
Yes, hapa as I told you, nasafiri very soon. You remember I told you kabla tujaanza the, so I'm already, ninapoenda basically ninaenda kufanya vitu ambavyo vitanisaidia niwe kwenye international relations, ambazo ndo itanisaidia sasa ni hiyo influence yangu ndo ingie kabisa globally. So basically sasa hivi I'm traveling, I'm going to an organization ambayo we have already talked about that. Wameona influence ambao na wamesikia pia story yangu and hivyo wamenipokea kwao. So they are like, they are going, yani kabisa international relations. Do you know international public relations, international?
Okay, yeah, yes, yeah.
Exactly.
Yeah, hiyo ni movement. Ukihitaji media basi karibu SnS.
Asante.
Nataka tukusupport kwenye hilo.
Asante.
Yeah, ili tuweze kuwasaidia wengi.
Kweli. Asante. Because to be very honest, I think I am a voice and I can share a lot of things kwa watu, to be very, very honest. Mimi yani mama waga ananiambiaga, wewe unaongea sana. Yani unajua ile, unajua mtu ambaye anapenda tu kushare. Napenda tu kushare na ninapenda kushare kile nilichokuwa nacho. Hasa watu wengine hawakipokei vizuri.
Yes, yes.
Watu wengine wanaona tu, ah, huyu chizi tu anaongea nini?
Yeah.
Sijui unanielewa.
Okay. Naona hapo kwenye mkono una kama ni kovu hiyo. Hapo ulifanyaje hapo? Na ndo ajali ambayo
No, this was,
kisu.
yes, yani nilijaribu kujikata mshipa. I was trying to kill myself.
Oh. Wakati upo nyumbani.
Hii ilikuwa baada ya kuchora tattoo, so this was recent. Hii ilikuwa tayari yani nipo nyumbani.
Ah.
It was that time walikuwa wanataka kunipeleka soba, so nikajifungia chumbani. I was like, amnipeleke soba, bora nijiue.
Kwa hiyo ikabidi ujichome kisu ujiue.
Yes, nikajichoma sasa ndo wakapasua mlango, wakavunja mlango because the damn thing, yani they knew kwamba nimejikata, because silijikata, I was like, ah, so they knew nimefanya nini, because it was deep.
Na huo mshipa ni hatari sana. Yeah, alama ni kubwa sana hiyo.
No, it was deep. Yeah. Nilitoka damu.
Walinipeleka hospitali. Vingi, yani sijaongea vingine, lakini yani hivyo so many bad things hapa katikati yani, but hivyo yani.
Mungu anakupenda sana.
Naamini. Nakwambia nimejaribu kujiua zaidi ya mara 6.
Wewe.
Zaidi ya mara nimejaribu kujiua kwa kuruka kwenye balcony, akanidaka dadangu kutoka kwenye balcony. Nimejaribu kujiua kwa kuoverdose, nikaamka tu hospitali, nikaa okay. Nimejaribu kujiua kama hivyo kwa kujikata hivyo na kisu. Wakabomoa mlango, wakanipeleka hospitali. Nimejaribu kujiua kwa jiki. Jiki.
Ile ya kufulia, ya kufanya usafi.
Jiki. Jiki. Jiki, jiki. Nimechukua jiki, nimechanganya na maji ili niweze kunywa kwa sababu si ni kali sana huwezi kunywa hivi. Nikanywa gugu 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 gugu. Tapika tu. Tapika, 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 tapika mpaka damu. Sikufa. Mimi naamini Mungu anataka kunitumia.
Yeah.
Because there's no way I'm alive right now after all that.
Kweli. Maana majaribio sio mchezo.
Trust me.
Ya majaribio kweli hukuwa sawa.
Naomba nikupe mfano mmoja tu ambao utataka kuzima hata hiyo kamera. Wanaume 10, mwanamke mmoja. Right? Binua any way you want. You just binua any way you want. I don't care, bro. Sijui unanielewa? Just give me the cocaine. I don't care. Ninyweshe sijui nini. It's terrible. Na bora hata hivyo ambavyo nimevifanya kwa kutaka. Vile ambavyo nimefanya bila kutaka. Unashangaa tu umepelekwa kwenye chumba kumbe wewe ndio malipo. Na hutokataa kwa sababu si umevuta na unataka kuvuta na utaendelea kuvuta kwa utakaa hapo. Ni shida.
Kweli. Ni changamoto sana.
Nakwambia nilitaka nisiwepo. Nakwambiaje? Hiyo unajua maana unajiona unajua umetumika sana mpaka unahisi yani sijui unanielewa. Anyway, I'm still beautiful and confident.
Ni hapo vizuri. Yeah, huyu ni Lini Misamba, bonge mwepesi. Ametueleza kile ambacho amekipitia na tunafahamu kabisa kwamba uraibu ni janga kubwa, janga la kidunia ambapo tunaona watu wengi wanapitia changamoto kubwa sana, wengine wanakufa. Kwa upande wake pia shule ilishindikana kuendelea na ameingia kwenye kutumia madawa bila kutaka. Ni mtu ambaye alikuwa anamchanganyia kwenye kinywaji, maji anakunywa bila kujua, amejikuta ni mraibu, amestruggle, lakini leo ni furaha kumuona yupo, ana nguvu, anafanya muziki, ni content creator. Na sasa hivi
Na mama, usisahau kumtaja mama.
mama yetu amepambana sana kumwokoa mtoto.
Yaani mama tapika futa, kojoa futa, arisha futa. Yaani mama.
Nani kama mama?
Yaani mama piga pokea. Zababao kumbatia.
Yeah, sure. Nadhani unaona hiyo struggle, sidhani kama kuna mtu angeweza kuivumilia kama sio mama yake ambaye alipambana naye mpaka leo namuona hapa tunaongea naye, ana nguvu na ameniambia nasafiri siku si nyingi. Lengo kubwa kabisa ni kupambana na huu uraibu, kuwasaidia vijana wenzake.
Yes. Yes. Yes, kushare my story zaidi, watu waendelee kuona effect mbaya, watu waendelee ku learn from my mistakes.
Yeah. Kwa hiyo kupitia story yake kuna mengi ya kujifunza. Sasa nafurahi, tunafanya muziki na kuna filamu inakuja, nitakuwa kwanza kuiona.
Yes. Asante.
Yeah, nione uwezo wako mule, nimeona unaweza kuigiza.
Asante. Asante.
Muziki mpya unaachia lini? Maana ni muda mrefu hujaachia kazi.
To be very honest, sasa hivi nimefocus kidogo kwenye filamu because like nimeona kafiki vile yani sijui unanielewa, na nimependa the process na yani nimefocus zaidi huko na nguvu zangu kidogo ziko huko, kwa concentration kwenye mziki kidogo nimepause kidogo kwa sasa hivi.
Okay. Yeah. Okay. Sawa. Wale ambao wanapenda au wangependa kufuatilia mitandaoni, kuona kile ambacho una kiposti, unavyoongea vile na mashabiki zako, wanakupataje?
Yani well, unaweza ukanipata mimi Lynn Misamba.
Wanaandikaje mitandaoni?
Unaweza ukanipata kwenye Instagram kama Lin Misamba hivyo hivyo. Lin ya Leen. Lin Misamba kama Misamba. Misamba, si unajua tena?
Misamba ile.
Misamba. Unaweza ukanipata kama Lin Misamba Instagram, hivyo hivyo Lin Misamba TikTok, hivyo hivyo Lin Misamba YouTube, yani Lin Misamba Audiomack, sijui wapi, ukitaka nyimbo zangu, ukitaka anything unayotaka kuisikia au kupata kutoka kwangu, ukiandika Lin Misamba, ukiandika hata hashtag Lin Misamba kokote inatokea hivyo. Ko
Na hapo inabidi katika hizo filamu ambazo zitakujaga inabidi waandae filamu moja mapigano. Kwa sababu unajua wapiga misamba wengi mateke pia wanajua kuruka.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ikiandaliwa moja mapigano upige sana mateke mule ndani.
Ni kweli. We, afu mimi teke langu linafika hapa.
Yeah.
Kwa mchezo.
Unavaa sini moja hivi ya adui. Umeona eh? Piga sana mateke.
Nataka nikuonyeshe mfano hapo, nichukue mguu niweke hapa.
Eh?
Nikuonyeshe mfano.
Itakuwa ni noma. So nafikiri mengi tumejifunza, tumuombee afanikiwe katika harakati zake, lakini pia zinakuja kazi hapo filamu, muziki amesema kidogo amesimama, lakini najua ipo siku
Amina. Utakuja. Utakuja. Kwanza nikishasafiri huko ndo mtaona.
yeah, ataachia kazi mpya.
Aha.
So kubwa kabisa ni kujifunza kwenye kile ambacho ametueleza hapa, na ni jukumu la kila mmoja kupambana kuweza kuiokoa jamii, hasa vijana katika uraibu wa madawa ya kulevya.
Alafu kaka, mimi unajua kwa nini nimekukubalia kuja hapa leo kwenye interview?
Yeah.
Ni ili watu waone kwamba inawezekana. Inawezekana kuingia kwenye shida hiyo na kutoka kwenye hiyo shida na kusimama tena wima.
Okay.
Tena zaidi ya wima. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Coming from nothing to standing inawezekana. Yani watu wasi give up kwenye waraibu. Sijui unanielewa? Kwa sababu inawezekana.
Okay.
Yani ndio hicho kitu ninachotaka watu watoke nacho leo, kwamba uraibu ni ugonjwa ambao unakufanya usiweze hata kujicontrol. Yani akili yako sio ya kwako. Lakini pia ukipata huo ugonjwa unaweza kutoka ukipata msaada sahihi.
Okay, baki na hilo kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa kutoka kwenye janga la uraibu.
Kabisa kabisa.
Niite Esco, nilikuwa na Lin Misamba. Asante kwa kuwa na sisi hadi wakati mwingine.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.